Tutakuwa tukiangazia na vile vile, mtazamaji utakuwa na nafasi ya kuuliza swali lolote kuhusiana na insha hiyo, na sababu kuna aina nyingi tu za insha kwa mtazamaji 0705780844. Kwa hivyo kama utakuwa na swali kuhusiana na insha ya kumbukumbu, bila shaka itakuwa sawa zaidi kuliuliza swali lako. Mwalimu, tuanzie pale tukizungumza kuhusu insha hii ya kumbukumbu, tunazungumzia nini?
Kwanza kabisa neno kumbukumbu naweza nikasema linatokana na neno la lugha ya Kiswahili kumbuka, kumaanisha kwamba unatanabahi ama kurejelea maswala ambayo yatakuwa yaliweza kujadiliwa kule nyuma. Kwa hivyo tunapozungumzia insha ya kumbukumbu, insha ya kumbukumbu tunamaanisha kwamba ni taarifa za rekodi ambazo zitakuwa ziliandikwa na zikawekwa na katibu katika kikao ambacho tunasema kwamba ni rasmi, ili masuala ambayo yaliweza kujadiliwa yaweze kurejelewa kwa mkutano ambao unaweza kufuata, waweze kuangalia ya kwamba yale yaliyojadiliwa yaliweza kuafikiwa kulingana na jinsi walivyojadili au bado, na iwapo yaliweza kuafikiwa, hasa masuala mengine yanaweza yakafuata kutokea pale. Na tunasema kwamba ni insha ambayo pia ni ya kiuamilifu ambayo hufanyika katika mikutano ambayo ni rasmi. Kwa hivyo tunapoangazia uandishi wa insha ya kumbukumbu, lazima huwa anasisitiza zaidi ya kwamba mwanafunzi anastahili kujua ya kwamba vipengele vya kimuundo lazima viweze kufuatwa katika insha zote za kiuamilifu. Na katika uandishi huo, jambo la kwanza mwanafunzi anastahili kujua ya kwamba mahali ambapo uko kama mwanafunzi umepewa swali hilo, swali jambo la kwanza linazungumzia kitu gani kabla ya kuanza kuangazia insha yako. Baada ya kujua ya kwamba swali hilo linazungumzia jambo fulani, ndio uweze kujua kwamba vipengele vya kimuundo katika uandishi wa insha ya kumbukumbu ni vipi. Kipengele cha kwanza tunasema ni kichwa. Kichwa cha insha ya kumbukumbu kinastahili kudokeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, huo mkutano ni wa kina nani? Lazima neno kumbukumbu liweze kujitokeza katika uandishi wa kichwa. Mbali na kudokeza ya kwamba huu mkutano ama kumbukumbu hizi ni za watu aina fulani. Jambo la pili, lazima mwanafunzi aweze kudokeza ya kwamba mkutano wenyewe unafanyika mahali gani, sehemu ambayo mkutano huo unafanyika. Baada ya kuangazia hiyo, pia jambo la tatu, lazima aweze kudokeza tarehe pamoja na saa ambayo mkutano huo utakuwa unafanywa. Kitu kingine ambacho wewe kama mwanafunzi unastahili kukizingatia katika uandishi wa insha ya kumbukumbu, hasa sehemu ya anwani, ni kwamba anwani yako lazima iweze kuandikwa katika herufi kubwa na kuweza kupigiwa mstari, ila usitoneshe baada ya kukamilisha anwani yako. Baada ya kumaliza,
Unajua hapo ndio wanafunzi wanakuwa na tatizo zaidi mwalimu, hapo pa kutonesha baada ya kutamatisha anwani. Akitonesha kosa kuu hapo ni lipi? Itakuwa inamaanisha nini haswa?
anapotonesha wajua ni ya kwamba herufi kubwa inapotumika imetumika kuandika insha ambayo tunasema kwamba wamepigia mstari. Baada ya kupigia mstari, hiyo inaonyesha wazi ya kwamba hii ni anwani. Anapoweka kitone kwa kiasi fulani, wakati mwingine inaonekana kana kwamba ndio mwisho, lakini hiyo itakuwa ya kwamba ndio sehemu ya utangulizi ambayo tunasema kwamba atakuwa ameanzia kuandika insha yake.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba hastahili kutonesha anwani hiyo. Baada ya kumaliza hiyo sehemu ya kuandika anwani yako ama kichwa cha kumbukumbu hiyo, unastahili kama mwanafunzi uweze kuangalia kwamba wale ambao walihudhuria mkutano huo ni walikuwa ni kina nani. Kwa hivyo baada ya anwani, wewe kama mwanafunzi lazima uweke orodha ya waliohudhuria. Unaweka kijimada waliohudhuria, kisha chini yake unaorodhesha majina ya wale ambao tunasema kwamba walihudhuria mkutano huo, na unapoorodhesha lazima uweke vyeo vya wale ambao waliorodhesha, waliweza kuhudhuria mkutano huo.
Kuhudhuria. Naam.
Kwa mfano tukiangalia kama ni mfano, umeweka anwani yako kumbukumbu za mkutano wa chama cha mazingira uliofanyika tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2024, kisha umeweka mahali pamoja na saa ya kwamba kuanzia saa 7. Sehemu ya waliohudhuria, ukiweka waliohudhuria pale, jina ukiweka Joseph Musa, mbele yake lazima uweze kudokeza cheo chake ya kwamba ni mwenyekiti ama ni naibu mwenyekiti ama ni katibu au ni mwanachama.
Kuna mwalimu ambaye anasema kwamba kazi kwanza, kazi nzuri.
Naam.
Kabla tujatoka pale ulikozungumzia, azungumza kuhusu anwani pale ama kichwa pale. Umezungumza kwa urefu sana ama ndo sheria, kipi ambacho kinahitajika, mahali, dakika zilizofanyika, ama eneo, ama jina la mkutano kwa mfano, tarehe ya mkutano kwa mfano, saa ya mkutano kwa mfano. Haya masuala yote yanapaswa kuzingatiwa kwenye kichwa, kwenye mada.
Kichwa.
Naam?
Hayo maswala, kwa sababu tunaposema kuhusu kichwa, hicho kichwa nimetanguliza kwa kusema kwamba ndicho kinachoonyesha ya kwamba huu mkutano ni wa kina nani. Kwa mfano tukisema ya kwamba ni mkutano wa chama cha mazingira, hao ndio wale ambao tunasema ya kwamba ni wa chama cha wale ambao tunasema kwamba ni wahusika katika mazingira.
Naam.
Jambo la pili nikasema kwamba hiyo anwani yako lazima itadokeza mahali ambapo mkutano huo umefanyikia. Kama umefanyikia katika chumba cha muziki, kama ni shule fulani, unaweza ukaweka ya kwamba mkutano huu kama ni kufanyika ulifanyika chumba cha muziki katika hiyo shule. Alafu jambo la tatu tunasema ni tarehe. Tarehe 2 ama kama ni tarehe 10 mwezi hapa, kama ni Aprili mwaka 2024, kuanzia saa ngapi? Inaweza ukaweka kuanzia saa 2 asubuhi, saa 5 asubuhi.
Saa 5. Naam.
Hayo masuala yote yanawekwa kwa anwani ama kwa kichwa.
Naona mwelekezi wetu ametuweka sawa pale, mfano wa kichwa ama kichwa pale, wakati ambapo mtazamaji unaandika kumbukumbu za mkutano wa kundi la Katajasho kwa mfano tarehe 5 Novemba mwaka 2023 nyumbani kwake mwenyekiti kwa mfano Kidude kuanzia saa 5 mchana.
Mchana.
Kwa hivyo mwanafunzi atakapofuata hayo atakuwa ametimiza. Na pale pale mwalimu ndio ulisema sasa hapaswi kuweka kitone.
Hapaswi kuweka kitone kwa mfano baada ya hilo neno mchana.
Naam, mchana.
Naam.
Hapo tuko sawa. Tuendelee sasa waliohudhuria pale.
Kwa waliohudhuria tunasema kwamba hiyo orodha ya wale ambao walifika kwa huo mkutano unaorodhesha hayo majina yao, na huwa tunaongoza ya kwamba mwanafunzi ni vyema ya kwamba unapoorodhesha baada ya kuliandika jina la yule ambaye tunasema kwamba pia ni mhusika, weka mbele yake cheo chake. Na mara nyingi tunasema kwamba ni vyema uweze kuanza na cheo cha juu kama ni mwenyekiti, alafu chini yake kama kuna nambari ya pili tunasema ni naibu mwenyekiti, kama kuna mweka hazina, kisha kuna katibu, alafu hawa wengine wanaweza wakawa ya kwamba ni wanachama. Alafu baada ya kile kijimada cha waliohudhuria,
Pale pale kidogo mwalimu. Sasa mwanafunzi hapa atakuwa na tatizo. Kuna wale wanafunzi watakaotaka kujaza karatasi kwa mfano. Anapaswa kuorodhesha kwa mfano ili awe sawa idadi ya watu wangapi kwa mfano, kwa sababu kuna mwanafunzi ataandika watu 1000 walihudhuria, na ukiangazia pengine vyeo, cheo cha kila mmoja kwa mfano.
idadi
Sasa yeye atakwenda pale anaanza kuongeza vyeo vya watu nje ya chama hicho. Kwa mfano pengine anajua mwalimu fulani, mwingine ni daktari pengine mahali fulani, katibu katika masuala fulani tofauti kando na chama hiki.
ya chama hicho.
Kwa hivyo amesema mwenyekiti, katibu kwa mfano, yule pengine mweka hazina kwa mfano, alafu anaanza sasa wale wanachama, mwanachama Joseph mwalimu mkuu shule ya upili ya Peter huyu ni daktari katika hospitali ya pengine, tuweke pale wanafunzi na idadi vile vile ya wale waliohudhuria, kama ni mtihani wa kitaifa ama mtihani wa pale shuleni, idadi ipi ya wale waliohudhuria unapaswa kuiangazia.
Kwa hivyo kwa kukuweka wazi mwanafunzi ni kwamba orodha ya wale ambao tunasema unahitaji kuweka pale kwa wale waliohudhuria, tunapendekeza kwamba wasizidi wa idadi ya watu 7, watu 8. Alafu kwa kile ambacho tunasema ni vyeo vya wale ambao tunasema kwamba ni waliohudhuria mkutano huo, yule ambaye tunasema ni tangulizi lazima tuwe na mwenyekiti. Baada ya mwenyekiti tunaweza tukawa na naibu mwenyekiti, alafu kama kuna mweka hazina, kisha Yule ambaye tunasema kwamba ni katibu. Baadaye hawa waliobaki ndio unaweza, hata kama mtu ya kwamba ni mwalimu ama ni daktari ama ni mbunge mahali, unaweka ya kwamba ni mwanachama. Kama ni Ezekiel Thomas kwa mfano, umeorodhesha wa kwanza wa nne ya kwamba kuna mwenyekiti, umeorodhesha wa pili naibu wake, naibu mwenyekiti, watatu umeweka kama ni mweka hazina, wa nne umeweka ya kwamba ni katibu. Nambari ya 5 hadi kufika 7 ukiweka kwa mfano Ezekiel Thomas, mbele yake utaweka mwanachama. Nambari ya 6 ukiweka kama ni Mary Juma, mbele yake utaweka kwamba ni mwanachama. Nambari ya 6 vile vile jina lake pamoja na cheo chake ambacho itakuwa ni mwanachama, kisha nambari ya 7 vile vile itakuwa kwamba ni mwanachama
Naam, pale pale kama anavyofanya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Mtazamaji, kama ni mwanafunzi, vivi hivi ndivyo unavyopaswa kuangazia yale majina ya wale waliohudhuria, Bi Kidude pale kama mwenyekiti, na itakuwa ni kosa kubwa zaidi ikiwa kwa mfano huyu mwanafunzi atakuwa na pachika pachika tu, anaanza pengine na naibu mwenyekiti ndio aje pale kwa mwenyekiti, ama anaanza kwa mweka hazina ndio aje pengine pale juu.
kwa mwenyekiti.
Na huyu karani mwandishi hapa sasa anapatikana wapi?
Mwandishi kwa mwanafunzi swali huwa linakuwa ya kwamba wewe ni katibu wa chama cha naam, ama kama ni kamati iliyoandaliwa kushughulikia masuala fulani.
Naam, katibu.
Kwa hivyo yule ambaye anaandika bado ndio yule yule ambaye tunasema kwamba ndiye katibu, bado jina lake linastahili kuwa kwa wale ambao walihudhuria.
Atakuwa pale pale. Kulikuwa na madai kwamba mwalimu kwamba mwandishi ama katibu jina lake linakuwa la mwisho. Sijui kama swala hilo bado lipo.
Swala hilo alizingatiwi zaidi.
Naam.
Tunasema tu ya kwamba mradi cheo chake, tunaposema ya kwamba yule ambaye ni mwenye ni vyeo vya juu, hivyo vyeo vya juu baada ya kuviorodhesha hivi vinavyosalia vinakuwa ya kwamba hawa ni wanakamati, ama ni kumaanisha kwamba kama ni katibu atakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni tangulizi katika orodha hiyo.
Aha. Juu, naam. Katibu, Naam.
Naam.
Tuendelee mwalimu.
Kwa hivyo baada ya kumaliza kile chenye tunasema orodha ya wale waliohudhuria mkutano siku hiyo, unaenda kwa kuandika kijimada kinachofuata ambacho tunasema kwamba ni waliotuma udhuru. Waliotuma udhuru inamaanisha ni wale ambao tunasema ni wanachama, lakini walikosa kuhudhuria mkutano huo wakiwa na sababu mbalimbali. Kumaanisha kwamba waliomba ruhusa ya kwamba hawataweza kufika, lakini ni wanachama katika mkutano huo. Ndio maana kwa orodha ya wale ambao tunasema kwamba pia ni waliokosa au waliotuma udhuru, unaorodhesha pia hapo majina, na hayawi majina mengi, yanaweza yakawa majina mawili au majina matatu, ambayo pia mbele yake lazima wewe kama mwanafunzi uweke cheo chake ya kwamba ni mwanachama, mwanachama, mwanachama. Katika hali nyingine unaweza ukapata ya kwamba mwenyekiti anaweza ndiye akakosekana kuhudhuria mkutano huo, lakini unaweza ukapata kwamba kuna yule ambaye atakuwa amechukua nafasi ya kuwa kama mwenyekiti. Kwa hivyo haiwezi ikawa ya kwamba kutakuwa na yule ambaye tunasema kwamba si mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti alikosa kuhudhuria. Kuna yule ambaye atakuwa anaendesha mkutano huo kama mwenyekiti, ndio maana tunasema kwamba bado jina lake litakuwa kwa wale ambao walihudhuria, na hivyo cheo chake pale kitakuwa tu ya kwamba ni mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya orodha ya wale ambao tunasema kwamba walituma udhuru, kumaanisha kwamba walikosa kuhudhuria lakini waliomba ruhusa, umeorodhesha majina yao pamoja na vyeo vyao. Baada ya kumaliza hiyo orodha, kuna kijimada cha tatu ambacho tunasema ni waliokosa kuhudhuria. Waliokosa kuhudhuria inamaanisha kwamba wao ni wanachama lakini hawakuomba ruhusa ya kutofika kwenye mkutano, na hata hivyo unapata kwamba hawakuhudhuria, lakini ni wanachama na walistahili kuhudhuria mkutano huo. Pia majina yao tunasema kwamba unaorodhesha majina yao, yasiwe mengi vile, majina mawili, majina matatu, kisha vyeo vyao pia unavidokeza pale. Baada ya kumaliza, wakati mwingine unaweza ukapata ya kwamba katika mkutano huo tunaweza tukawa na wale ambao tunasema kwamba ni wageni ambao wamealikwa katika mkutano huo, lakini wageni hao si wanachama wa chama hicho ama si wanakamati wa kamati hiyo ambayo itakuwa imekutana. Lakini wanaweza wakawa kwa mambo mengine, kwa njia nyingine wanaweza wakawa kwamba walialikwa ili kuweza kugusia mambo ambayo ni muhimu yatakayosaidia kamati hiyo ama mkutano ama chama hicho kuweza kupiga hatua kwa yale ambayo yatakuwa yamekuja kuyazungumzia. Kwa hivyo baada ya kumaliza orodha ya wale ambao tunasema kwamba waliokosa kuhudhuria, kuna kijimada pale chini kabla ya kuanza kuangalia ajenda ambacho utaweka waalikwa, ama wakati mwingine wanaweza wakasema ni katika mahudhurio. Wale ambao waalikwa ndio tunasema kwamba hao ni wageni walioalikwa, lakini si ya kwamba ni wanachama. Sasa kwa wale ambao tunasema kwamba wamealikwa, ndio unaweza ukaweka jina yule ambaye amealikwa, kisha mbele yake utaweka cheo chake. Kwa mfano tukisema kwamba yeye tukisema Mary Ayuma,
Mwelekezi wangu ana mchezo sana.
tukisema kwa mfano Mary Ayuma, kama yeye anaweza akawa ya kwamba alialikwa katika mkutano huo. Wakati ambapo amealikwa katika mkutano huo, yeye si miongoni mwa wale ambao ni wanakamati, si miongoni mwa wale ambao ni wanachama. Kwa hiyo mbele yake huwezi ukaweka ya kwamba ni mwanachama, lazima utaweka cheo chake, kama ni waziri anayehusika na masuala ya mazingira ama kama ni waziri anayehusika na masuala ya jinsia, tunasema kwamba utakuwa unaweka cheo chake tofauti na wale ambao tunasema kwamba ni wanachama. Kisha baada ya kumaliza sehemu ya mahudhurio, umedokeza hivyo vipengele vyote,
Kwa hivyo pale ni wawili wawili, pengine watatu, wakizidi sana wanne.
wakizidi sana wanne au watano. Naam, lakini hata kwa waalikwa inategemea na jinsi mwanafunzi mwenyewe atakavyofanya uamuzi, lakini wasizidi watu watatu ama wawili.
Naam. Kwa hivyo wanafunzi wakizidisha sana kuna alama watapoteza, na pengine wakiandika idadi ya chini zaidi kuna alama watapoteza. Kuna wengine wanasema mimi kwa leo ama katika insha yangu ya kumbukumbu kila eneo kwa nitaandika tu wawili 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 ama mmoja mmoja kwa mfano.
Si ya kwamba wakiandika idadi ndogo ama kubwa zaidi. Kwa wale ambao tunasema ni waliohudhuria, kwa mfano mwanafunzi akifanya uamuzi wa kuzidisha watu wafike 15, kidogo atakuwa, hatuwezi tukasema ya kwamba atakuwa amefanya makosa ya kwenda zaidi, lakini huwa tunasema kwamba lazima, kwa sababu kuna masuala muhimu ambayo anastahili kuyashughulikia. Kwa hivyo orodha tunasema ya kwamba kwa ile orodha watu wakiwa ya kwamba ni 7 itakuwa ni vizuri.
Na kuna wanafunzi ambao hufanya maamuzi. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa pale shuleni, mwalimu wanasema katika kumbukumbu yangu nitahakikisha kwamba pengine hakuna watakaokosa kufika ama watakaotuma maombi kwa mfano, ama kutakuwa na wageni kulingana naye kwa mfano. Nasema si lazima, kwangu wanachama wangu wote walikuwepo. Kwa hivyo aseme kwamba wangu wote walikuwepo, wanachama wangu ni 10 na wote walikuwa 10 na walikuwa katika mkutano. Atakuwa amefanya makosa ikiwa baadaye atakueleza hilo kwamba mimi sikuwaweka wale waliokosa kwa kutuma pengine sababu zao, wale ambao walikosa kabisa, wageni hawakuwepo. Kwa hivyo mimi niliweka tu wanachama na tukaanza mkutano. Itakuwa kosa ama ni sheria na masharti kutimizwa? Ni sharti wawe wale waliokosa, wageni na kadhalika.
Si ya kwamba ni masharti, lakini kwa mwanafunzi kama yule tunasema kwamba yeye kulingana na jinsi hali ilivyo kwake, anaona ya kwamba hiyo ndio hali halisi kwa upande wake. Kwa hivyo kwangu sioni ya kwamba yule mwanafunzi atakuwa amefanya makosa. Kwa sababu lakini unapata kwamba kwa hali halisi katika maisha halisi ya binadamu utapata kwamba kama kuna mkutano ulioratibiwa kufanyika mahali fulani, lazima kuna wale ambao hukosa. Na ndio maana utapata kwamba vile vipengele vya wale waliokosa kuhudhuria na wale walioomba ruhusa utapata kwamba vinajitokeza.
Kwa hivyo vile vipengele lazima vina alama zake, na ikiwa mwanafunzi hataangazia atapoteza hizo alama.
Vipengele vyenyewe mradi umeshughulikia vile ambavyo tunasema kwamba ni kuna orodha ya wale waliohudhuria, kwa sababu hapa tunaangalia muundo ya kwamba kimuundo, kipengele cha kwanza cha kimuundo amemalizana nacho, kipengele cha pili cha kimuundo amekuja kwa wale ambao tunasema wamehudhuria, ameweka wale waliohudhuria ama hajaweka. Kama ameweka basi hana tatizo ama hakuna kosa ambalo atakuwa amelifanya. Mradi ameorodhesha vizuri, kisha baadaye akaweka vyeo vya wale ambao tunasema kwamba wamehudhuria.
Naam, tuendelee mwalimu kutoka pale.
Kwa hivyo kutoka pale mwanafunzi anahitaji kuorodhesha ajenda za mkutano ambazo tunasema kwamba ndio mambo ambayo yanastahili kujadiliwa katika mkutano huu.
Na inategemea na jinsi swali lenyewe litakavyokuwa, kwa sababu utapata kwamba wakati mwingine mkutano ndio wa kwanza baada ya chama hicho ama kamati hiyo kuweza kuundwa, ama unaweza ukapata kwamba chama hiki kimekuwepo na kumaanisha kwamba kimekuwa kikifanya mikutano mingi kule nyuma. Kwa hivyo unapata ya kwamba kwa swali kama hilo, katika sehemu ya kuorodhesha ajenda, lazima iwapo ni mkutano wa kwanza, mwanafunzi ataambiwa kwenye mtihani ya kwamba mkutano wenu wa kwanza, kumaanisha kwamba katika orodha ya zile ambazo tunasema kwamba ni ajenda, kwa orodha za ajenda lazima tuwe na kipengele cha kwanza ambacho tunasema ni kufunguliwa kwa mkutano, ama kwa wakati mwingine wanasema ni wasilisho kutoka kwa mwenyekiti. Sasa itategemea kwamba swali limesema ya kwamba ni mkutano wa kwanza ama halijasema. Iwapo hawajakuambia kwamba ni mkutano wa kwanza, lazima vipengele vya kwanza vitatu viweze kujitokeza. Na hivyo vipengele vya kwanza vitatu katika sehemu yako ya ajenda kama mwanafunzi, lazima tuwe na ufunguzi ama kufunguliwa kwa mkutano. Kisha kipengele cha pili tunasema lazima uweze kudokeza kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Kisha kipengele cha tatu tunaangazia mambo yaliyotokana na kumbukumbu za awali ambayo huweza kuandikwa kama maswala ibuka. Lakini iwapo kwa hilo swali ulilopewa kama mwanafunzi unapata kwamba wamekuambia kwamba ni mkutano wenu wa kwanza, inamaanisha kwamba kipengele ambacho kinastahili kujitokeza ni kufunguliwa kwa mkutano. Manake hicho kipengele cha pili cha kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita hazipo, hatujawahi kuwa na mkutano kama ni hiki chama. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna kumbukumbu ambazo tunaweza tukawa tulikuwa nazo kabla ya kuweza kuundwa kwa kikundi hiki ama chama hiki. Kisha kipengele cha tatu ambacho pia kinategemea kipengele cha pili ambacho tunasema ni maswala ibuka yaliyotokana na kumbukumbu zilizopita. Hicho pia hakifai kujitokeza wakati ambapo umepata kwamba ni mkutano wenu wa kwanza. Lakini kwa kile ambacho tunasema kwamba ni mkutano ambao mmekuwa na hiyo mikutano, jambo ambalo hawatakwambia, lakini wanakwambia tu ya kwamba jadili, andika kumbukumbu zilizofanya kitu gani, kumbukumbu za mkutano, kile ambacho mliweza kukijadili. Ndio maana tunasema kwamba lazima hivyo vipengele vya kwanza vitatu viweze kujitokeza: kufunguliwa kwa mkutano, kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita, kisha kipengele cha tatu ni yaliyotokana na kumbukumbu hizo. Kisha sehemu ya nne, kumbukumbu nambari ya nne, ama kuorodhesha hicho kipengele ama ajenda nambari ya nne, wewe kama mwanafunzi utakuwa unajiuliza swali ya kwamba nimepewa swali gani hapa? Swali ambalo utakuwa umepewa kwenye mtihani. Kwa mfano, wamekuambia ya kwamba uandike kumbukumbu za mkutano wa chama cha teknolojia kilichoshughulikia athari ya teknolojia katika jamii. Kwa zile ajenda zako, ajenda yako nambari ya 4 inafaa kuwa ni athari za teknolojia katika jamii. Kisha nambari ya 5 inategemea hilo swali. Kama hawajakuambia uweze kugusia kitu kingine, kumaanisha kwamba utaenda kwa nambari ya 5 ambayo ajenda hiyo itakuwa ni maswala mengineyo, alafu nambari ya 6 itakuwa ni kufungwa kwa mkutano.
Na pale pale kwa ajenda mwalimu, je, mwanafunzi anaorodhesha kwa kutumia aya, anaorodhesha kwa kutumia nambari, anaorodhesha kwa kutumia kistari, ama anaorodhesha kwa kutumia nini?
Mwanafunzi anaorodhesha kutumia nambari za Kirumi, na kuna mwingine ambaye pia anaweza akaorodhesha kutumia tu hizi nambari za kawaida, halina tatizo, lakini hatuwezi tukaorodhesha kwa kutumia kistari kifupi. Tunaorodhesha kwa kutumia kama ni nambari za Kirumi, tunaorodhesha kwa kutumia kama ni hizi nambari zenyewe, ama wakati mwingine mwanafunzi anaweza akafanya uamuzi wa kutumia herufi A, B, C, D hizo, atakuwa pia yuko sawa, mradi tunaona ya kwamba katika ajenda hizo ameziorodhesha ipasavyo.
Kwa hivyo kuna wale ambao wataandika moja kwa mfano kistari na pengine andike ajenda yake, nambari 2 kistari ajenda yake, baada atakuwa amefanya kosa.
Hilo ni kosa ambalo tunasema ni kosa la la hijai.
Naam. Ijai, naam.
Naam. Kwa hivyo ni makosa kwake. Yeah.
Mwanafunzi, nikitumai unamakinika, usije ukaorodhesha kwa kutumia aya kwa mfano, pengine kwa kutumia aya mwalimu.
Hapana.
Baada ya kuorodhesha ajenda tunafika wapi mwalimu?
Baada ya kuorodhesha hizo ajenda, kuna hiyo sehemu ambayo tunasema sasa ni ya mwili, ya kwamba wewe kama mwanafunzi umepewa swali. Kwa hivyo hizo ajenda ambazo umeziandika, jinsi ambavyo umeorodhesha ajenda hizo, hizo ajenda zinastahili kujitokeza vivyo hivyo katika sehemu ya mwili ambayo tunasema kwamba ndiyo ya kujadili hizo ajenda zako. Kwa hivyo tukiangazia sehemu hiyo ya mwili, baada ya kumaliza hizo ajenda, lazima uandike nambari ya kumbukumbu. Kwa mfano tukisema kumbukumbu ya kwanza ambayo kwa sehemu yako ya ajenda imekuwa ni kufunguliwa kwa mkutano. Kwa hivyo lazima uandike nambari ya kumbukumbu, na hilo jina kumbukumbu linafupishwa, tunaandika kumbu, alafu nambari yake kwa mfano inaweza ikawa ni kumbukumbu ya kwanza ya mwezi kama ni wa pili, alafu mwaka 2024, alafu tunatenganisha hiyo kumbukumbu kwa kutumia alama ya nukta mbili ama nukta pacha, wakati mwingine tunaita koloni. Kisha mbele yake unaandika kufunguliwa kwa mkutano, kisha hiyo sehemu unaipigia mstari. Nambari ya kumbukumbu kumbu ya kwanza mwezi wa pili mwaka 2024, unatenganisha kwa kutumia kile ambacho tunasema nukta mbili, koloni ama nukta pacha, kisha mbele yake tunasema unaandika kumbukumbu hiyo kulingana na jinsi ajenda yako ilivyo ya kwanza, ya kwamba ni kufunguliwa kwa mkutano, kisha unapigia mstari. Ikumbukwe ya kwamba katika uandishi huo, hiyo ndio sehemu ambayo tunasema ni ya mwili, unazungumzia kile ambacho tunasema kwamba mlikijadili. Kile ambacho unastahili kukikumbuka ni kwamba kumbukumbu tunaziandika kwa wakati uliopita. Kwa hivyo usiandike ya kwamba katibu amesimama ama katibu anasimama. Inastahili kuwa, kwa sababu ni sehemu ambayo tunasema kwamba ni ya kufunguliwa kwa mkutano, unaweza ukadokeza kwamba huo mkutano ulianza saa ngapi. Mkutano ulifunguliwa kwa maombi kutoka kwa Bi Asha Maloba. Kisha yule ambaye tunasema kwamba ni mwenyekiti aliwakaribisha wanachama na kuwapongeza kwa kuzingatia wakati pamoja na kutia bidii kuhakikisha kwamba shughuli za mkutano huo zimepiga hatua. Hiyo ndio sehemu ambayo tunasema kwamba utakuwa umeijadili. Umemalizana na hiyo kumbukumbu ya kwanza ya kufunguliwa kwa mkutano. Umesema kwamba ulifunguliwa kwa maombi kutoka kwa mtu fulani saa fulani. Kisha baadaye ndio ikawa ya kwamba mwenyekiti amefanya kitu gani? Amewakaribisha wale ambao tunasema kwamba ni wanachama, iwapo hata kuna wageni pia amewakaribisha. Kisha baadaye kwa kupongeza pia wale ambao tunasema kwamba ni wanakamati ama wanachama kuhusu swala ambalo tunasema kwamba utakuwa unalizungumzia. Kisha baada ya kumaliza, ajenda yako ya pili inasema kitu gani? Ajenda yako ya pili inaweza ikawa ni kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Hiyo sehemu ya kusoma na kuthibitisha, neno kuthibitisha pia wanafunzi wa kiasi fulani unaweza ukapata kwamba wameandika hiyo T, wameandika hiyo ambayo tunasema ni sauti guna, sauti guna naam. Badala ya kusema kuthibitisha, kuandika kuthibitisha, wameandika kudhi, ambayo tunasema kwamba ni sauti guna, jambo ambalo pia tunasema kwamba ni makosa. Kwa hiyo ajenda zako, kwa sababu hiyo tunasema kwamba ndio ajenda ya pili, kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Hiyo itakuwa ni kumbo nambari ya pili, mwezi wa pili mwaka 2024, alama ya koloni, kisha mbele yake unasema, unaandika hiyo ajenda nambari ya pili, kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Unapigia mstari. Baada ya kupigia mstari, kuna kile ambacho unastahili kukiweka pale. Kwa kawaida tunajua kwamba katibu ndiye husoma zile kumbukumbu. Na wewe kama mwanafunzi wanaweza wakakwambia ya kwamba wewe ni katibu wa chama cha, ya kwamba andika kumbukumbu za mkutano wenu mlioufanya. Kwa hivyo tunasema vizuri ya kwamba hata wanapokuambia ya kwamba wewe ndiye katibu, usiandike ya kwamba nilisoma kumbukumbu za mkutano uliopita, ya kwamba kwa sababu kwa swali wamesema ya kwamba wewe ndiye katibu. Inakuwa ya kwamba katibu alizisoma kumbukumbu Za mkutano uliopita. Isiwe ya kwamba kwa sababu ni wewe eti sasa unasema nilisoma kumbukumbu za mkutano uliopita na nikasema ya kwamba ni za ukweli. Tunasema kwamba ni makosa. Andika kwa nafsi ya tatu. Katibu alizisoma kumbukumbu za mkutano uliopita. Kwa sababu tunasema tunasoma, zikathibitishwa na nani? Kama ni B Asha, kisha zikaungwa mkono na mtu mwingine. Ikumbukwe ya kwamba katika mikutano si ya kwamba ni wanachama wote huweza kusema ya kwamba tunakubaliana. Iwapo kuna wale ambao hawakuhudhuria, atakubalije ya kwamba hicho ndicho tulichokijadili? Ndio maana tunasema kwamba chagua wanachama wawili ambao tunasema kwamba wanaweza wakawa walihudhuria na mmoja wao akathibitisha kwamba ni za kweli, kisha yule mwingine pia akaunga mkono. Inafaa pia kukumbuka ya kwamba hiyo sehemu ya kusoma na kuthibitisha ndio baadaye tunasema kwamba yule ambaye ni mwenyekiti pamoja ni katibu huweza kutia sahihi na kwa tarehe kuhakikisha kwamba ama kuthibitisha kwamba kile ambacho tunakitia sahihi ni kile ambacho tulikijadili katika mkutano uliopita. Baada ya kumaliza hiyo kumbukumbu nambari ya tatu, nenda kwa kumbukumbu nambari ya pili. Nenda kwa kumbukumbu nambari ya tatu ambayo tunasema kwamba ni maswala ibuka. Maswala ibuka tunazungumzia yale ambayo yaliweza kuibuka, yaliweza kutokea katika mkutano ambao tunasema uliweza kupita. Inaweza ikawa ya kwamba unarejelea kile ambacho mwanachama mmoja anaweza akawa alikipendekeza kuhusu kama ni mradi fulani ambao nyinyi kama wanakamati ama wanachama mmefanya uamuzi wa kuweza kuangazia, ama inaweza ikawa ya kwamba kuna ufadhili ambao unastahili kufanywa. Kwa mfano, kama inahusiana na ushauri nasaha, inaweza ikawa ni miradi ya ama ufadhili wa vijana, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kiliweza kuibuka katika mkutano uliopita. Ndio maana unaweza ukasema ya kwamba mwenyekiti alipendekeza swala la chama hiki kuwafadhili wale vijana kuendeleza masomo yao. Hilo ni jambo ambalo tunasema kwamba liliweza kuibuka, lakini si ya kwamba lilikuwa miongoni mwa kile ambacho walikijadili katika mkutano uliopita, lakini iliweza kuibuka tu kwa kile ambacho tunasema ni maswala mengineyo. Kisha baada ya kumaliza hiyo sehemu yaliyotokana na kumbukumbu zilizopita, ajenda yako nambari ya 4. Hilo ndilo swali ambalo mwanafunzi umepewa kulizungumzia. Nilitoa mfano wa iwapo umepewa swali kuweza kuzungumzia athari ya mitandao ya teknolojia, athari ya teknolojia kwa kile ambacho tunasema katika jamii. Hilo ni swali ambalo tunasema kwamba linaweza likawa ya kwamba wewe kama mwanafunzi unaweza ukawa unataka kuzungumzia athari ambazo ni hasi na mwingine pia anataka kuzungumzia athari ambazo tunasema kwamba ni chanya. Hilo swali halijakwambia ni athari hasi ama chanya, kumaanisha kwamba wewe mwanafunzi una uhuru wa kuweza kulishughulikia kwa jinsi upendavyo, mradi umelijibu swali hilo. Hiyo ndio sehemu ambayo tunasema kwamba wewe kama mwanafunzi utaweza kupata alama zako kutoka kwa hiyo ajenda nambari ya 4 ambayo tunasema inatokana na swali ambalo utakuwa umepewa. Swali lilikuwa limesema unashughulikia athari za teknolojia katika jamii, una hoja ngapi? Tunapendekeza kwamba uwe na hoja 8. Hizo hoja 8 zinastahili kujadiliwa ipasavyo na ziwe zinalenga kile ambacho utakuwa umepewa. Manake hiyo ndio sehemu ambayo tunasema kwamba ni ya mwili. Kwa hivyo, kwa hiyo ajenda yako nambari ya 4 utaandika kumbo nambari ya 4, mwezi ni wa pili, mwaka 2024, weka alama ya koloni, kisha baadaye weka mada hiyo, athari za teknolojia katika jamii. Kumaanisha ya kwamba tayari kabla uanze kuandika insha yako kuna vidokezo ambavyo ulikuwa navyo, zile hoja ambazo unaweza ukabaini ya kwamba hoja kama hii inaweza ikawa ni miongoni mwa zile ambazo tunasema kwamba ni athari za teknolojia katika jamii. Mfano wa zile hoja ambazo unaweza ukazijadili pale, tunaweza tukasema kama ni ajira kwa vijana, ajira kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wanakosa ajira, Tunaweza tukawa na hoja nyingine ambayo inaweza kuhusiana na kile ambacho tunasema maadili kuzorota. Unaweza ukawa na hoja nyingine kuweza kuimarisha mawasiliano, kuimarisha kile ambacho tunasema uchumi katika jamii, miongoni mwa hoja nyingine nyingi. Kwa hivyo hizo hoja zote ambazo tunasema kwamba uko nazo ndizo zinastahili kuwekwa katika kile kipengele ama kumbukumbu nambari ya 4, ambayo ndio tunasema kwamba ndio mada yako ambayo unastahili kuishughulikia. Kwa hivyo baada ya kuipigia mstari ndio unaweza kudokeza unazungumzia nini? Ni athari ya teknolojia katika jamii. Haya basi, wanachama ama wanakamati waligundua ama walibaini yafuatayo. Mradi unazungumzia kile ambacho tunasema ni athari ya ama athari za teknolojia katika jamii. Hoja ya kwanza unaorodhesha kwa kutumia herufi A. Hoja hiyo inasema kitu gani? Mimba za mapema. Pigia mstari hapo, ndio pia unahitaji kutoa maelezo. Wanakamati ama wanachama waligundua kuwa teknolojia ya kisasa imechangia wanafunzi wengi ama watoto wengi ambao ni wa jinsia ya kike kuweza kuambulia ujauzito hali wako katika ujana wao. Hata hivyo, kuna kile ambacho tunasema kwamba unaweza ukakipendekeza kule mbele, kile ambacho tunasema kwamba wanakamati wanaweza wakawa walifanya kitu gani, wanaweza wakawa walikipendekeza kama njia mwafaka ya kuweza kutumia ili kuweza kupunguza hiyo hali ya kuwaathiri wale ambao tunasema kwamba ni wa jinsia ya kike. Baada ya kujadili hiyo sehemu, hoja nambari ya pili ni gani ambayo utaweka ba? Usiandike kumbukumbu, ndio unashughulikia hilo swali ambalo tunasema kwamba umepewa kama mwanafunzi. Na hiyo ndio sehemu ambayo ninakwambia kwamba umepewa hoja, umepewa swali, na hiyo ndio sehemu unastahili kuwa na hizo hoja zako 8 ziweze kujadiliwa hiyo sehemu yote, alafu zikamilike, na utakuwa katika nafasi bora ya kuweza kujipatia alama nzuri. Sehemu ya ba unaweza ukagusia kama ni ajira kwa vijana. Kwa mfano ukisema kwamba vijana wengi ama wanachama waligundua kuwa teknolojia imerahisisha kitu gani, kama ni imesaidia kubuni nafasi za ajira, kwa mfano kupitia kwenye mitandao, kufanya kazi kupitia kwa mitandao, pia inaweza ikawa kwamba ni hoja. Hicho ndio tunasema kwamba wewe kama mwanafunzi unastahili kukizungumzia. Mradi kile ambacho unakifanya ni kwamba unazingatia kile ambacho tunasema nafsi, ya kwamba ni nafsi ya tatu, na kile ambacho tunasema kingine ni kwamba wakati ni wakati upi? Tunasema ni wakati uliopita. Usije ukasema ya kwamba unaeleza hoja, kwa mfano hoja inahusiana na mimba za mapema, na unasema ya kwamba wanachama walipendekeza kuwa. Neno kupendekeza pale halijatumika ya kwamba litakuwa limetumika vibaya, na tayari tutakuwa tumeanza kukuadhibu kwa sababu ya lile kosa ambalo utakuwa umelifanya kutumia msamiati mahali ambapo haupaswi kutumiwa. Hiyo sehemu zijadili hizo hoja zote, hoja ya kwanza A, hoja ya pili B, hoja ya tatu C, hoja ya nne D. Vivyo hivyo hizo hoja zote ambazo tunasema kwamba zitakuwa zinahusiana na hiyo mada umezijadili ipasavyo. Baada ya kumaliza, unaenda kwa kumbukumbu nambari ya 5, ndio uandike kumbo 5, mwezi ni wa pili, mwaka ni 2024. Weka alama ya koloni kisha mbele yake kwa ajenda zako, ajenda yako nambari ya 5 inasema kitu gani? Maswala mengineyo. Andika huku maswala mengineyo. Yale ambayo tunasema ya kwamba si sehemu ya kile ambacho tumekuja kukijadili katika mkutano huo, lakini ni mambo ambayo pia wanachama ama wanakamati hiyo wanaweza wakawa wanaona ya kwamba ni muhimu waweze kuyagusia, ambayo wanaweza wakayajadili katika mkutano ama wakayarejelea katika mkutano ambao nasema kwamba unaweza ukafuata. Kisha baadaye, baada ya kumaliza hiyo ajenda nambari ya 5, ajenda nambari ya 6 katika orodha yako ya ajenda inasema nini? Ndio tunasema hiyo ajenda itakuwa inahusiana na kufungwa kwa mkutano. Andika kumbukumbu ya 6, Nambari ni ama mwezi wa pili mwaka 2024. Weka alama ya koloni, kisha mbele yake weka kufungwa kwa mkutano. Hiyo sehemu ya kufungwa kwa mkutano ni kwamba mkutano ulifungwa wakati upi? Unaweza ukadokeza kwamba mkutano ulifungwa saa 9 alasiri kwa maombi kutoka kwa, unamnukuu yule ambaye tunasema kwamba alifunga kwa maombi, na yule ambaye tunasema kwamba unamnukuu lazima awe miongoni mwa wale ambao wako katika orodha ya wale waliohudhuria. Usiweke yule ambaye hakuhudhuria kwamba alihusika katika maombi. Hiyo sehemu pia ndio unaweza ukadokeza ya kwamba kama ni mwenyekiti aliweza kutangaza mkutano utakaofuata ungekuwa ama utakuwa lini, pia unaweza kudokeza pale kwamba mwenyekiti ama mkutano utakaofuata ulitangazwa kwamba ungekuwa tarehe ngapi? Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024, na kitakuwa ni chumba kipi? Kama ni chumba cha mikutano, weka pale chumba cha mikutano. Baada ya kumaliza hiyo sehemu, ndio tunasema kwamba kuna sehemu ya mwisho zaidi ambayo ni thibitisho. Wanafunzi wanakosea wakati mwingine wanaweka hitimisho, jambo ambalo tunasema ni makosa. Tunasema ni thibitisho, confirmation, ya kwamba hii sehemu ya thibitisho utaandika mwenyekiti, kisha kuna sehemu ambayo tunasema kwamba ni nafasi ambayo utawacha ya jina lake, tarehe pamoja na sahihi. Kisha chini ya mwenyekiti ni katibu. Pia unawacha nafasi ya yule ambaye tunasema ya kile ambacho tunasema ni jina, kisha tarehe na sahihi. Hizo sehemu ambazo tunasema kwamba umeziandika ambazo ni tunasema ni thibitisho, ni sehemu ambayo ni ya mwenyekiti na katibu. Lakini hizo sehemu mwanafunzi hupaswi kujaza chochote. Manake tutathibitisha ya kwamba hiki ndicho tulichokijadili. Mwenyekiti atie sahihi, kisha katibu atie sahihi kwa mkutano ambao utafuata. Ndio maana nakwambia kwamba katika hiyo nafasi usichukue jukumu la kuweza kujaza hizo nafasi. Katika mtihani fanya kile ambacho tunakwambia kwamba hiyo nafasi isijazwe ya kuandika jina la mwenyekiti, ya kuandika kile ambacho tunasema kwamba ni tarehe pamoja na kutia sahihi. Hata wanaposema kwamba wewe ndiye katibu, ya kwamba kwa hivyo kwa vile mimi ndiye katibu lazima nitie sahihi, utakuwa unalifanya kosa. Kwa hivyo tunasema kwamba utakuwa umekosea. Kufikia pale ndio tunasema kwamba utakuwa umegusia vile ambavyo tunasema kwamba ni vipengele vyote vya kimuundo kwa kile tunachosema insha ya kumbukumbu. Ulitangulia na anwani, ukaenda kwa mahudhura, kisha baadaye tunaangalia ajenda zako. Sehemu ya mwili pia umeijadili ipasavyo, kisha ukatamatisha, mkutano ukafungwa, na baadaye tunaona kwamba kuna hitimisho, kuna thibitisho. Kwa hivyo ni vyema zaidi uweze kuwa makini unapoziorodhesha hizo ajenda zako. Hizo ajenda unapoziorodhesha, ni vyema hizo ajenda zifuatane kulingana na kile ambacho kinastahili, ama kulingana na kile ambacho ama mwelekeo ama utaratibu ambao tunasema kwamba unastahili kufuata. Usije ukachukua maswala mengineyo ambayo inafaa kuwa ni ajenda ya pili kutoka mwisho, unaiweka kama ajenda nambari ya tatu, utakuwa umefanya kosa. Ndio maana wanasema kwamba mwanafunzi unapokosea kwa vipengele vyovyote, kama ni viwili vya kimuundo, tayari utakuwa umepoteza alama 4 za kile ambacho tunasema kwamba ni za muundo. Na hizo tunasema kwamba ni alama ambazo ni za bure ambazo unastahili kuzizingatia. Mbali na hicho, tunasema kwamba kuna makosa ambayo pia mwanafunzi anayafanya. Ni vyema zaidi uweze kujua kwamba hili kosa la hijai ambalo kila wakati naambiwa kwamba ni kosa la hijai, makosa mengi. Kila wakati naambiwa makosa ya kisarufi, makosa mengi. Mimi ninakosea wapi katika kuandika insha ya kumbukumbu? Insha ya kumbukumbu ni insha ambayo ni nyepesi. Insha zote za kiuamilifu haziwezi kumtatiza mwanafunzi ambaye tunasema kwamba anafuata utaratibu ambao anapewa darasani kuweza kuandika insha hizo. Kwa hivyo ni vyema katika hiyo nafasi uweze kujua kila ambacho unastahili kukifanya, ndiposa katika hiyo sehemu ya karatasi ya kwanza ikija kwenye mtihani utapata kwamba unajizolea alama ambazo ni nzuri, na wanapoziweka pamoja na karatasi ya pili, karatasi ya tatu, utapata ya kwamba alama zako zitakuwa ni nzuri za kuboresha grade yako ya mwisho.
Naam.
Na pale pale mwalimu, kwenye lugha pengine tunapotamatisha kuna wanafunzi watakaozungumza kwamba pengine pale waliboronga lugha, walichanganya na walipowasilisha hoja zao, pengine wale waliowasilisha walitumia lugha mbili kwa mfano. Atakapokuwa akiandika huyu mwanafunzi atazingatia yepi haswa?
Katika kuandika kila ambacho tunasema ni insha ya kumbukumbu, kila ambacho kinastahili kuzingatiwa ni kwamba ikumbukwe ya kwamba hizi kumbukumbu zimeandikwa na zinafanyika katika kikao ambacho ni rasmi, kumaanisha kwamba huu mkutano ni mkutano ambao ni rasmi. Kwa hivyo tunaposoma kile ambacho tunasema sajili, tunasema kitu gani? Ya kwamba kwa muktadha ambayo ni rasmi, lugha rasmi huweza kutumika, lugha sanifu huweza kutumika. Kwa hivyo mwanafunzi ndiye anaweza akasema kwamba jambo fulani lilijadiliwa, lakini alilijadili kwa lugha ya Kiingereza, hupaswi kuliweka kwa lugha ya Kiingereza. Wakati mwingine unaweza ukapata ya kwamba mwanafunzi anaweza akafanya uamuzi wa kukinukuu tu kile kitu kidogo ambacho mtu anaweza akawa alikisema, kama amekinukuu pale mradi cha lugha nyingine, kama ni ya Kiingereza vile vile, hata kwa amekosea. Lakini tunasema ya kwamba unastahili kuzingatia ya kwamba mkutano huo kuna wale ambao walijadili kwa lugha ya Kiingereza au walizungumza kwa lugha ya Kiingereza katika kutoa maoni yao. Tunasema ya kwamba kile walichokisema kiandike kwa lugha ambayo tunasema ni ya Kiswahili na iwe ya kwamba ni lugha sanifu. Naam.
Na mwalimu, pengine kumalizia upande wako, naona muda wetu unatamatika tamatika, na unapomalizia vile vile kuna wanafunzi ambao watataka kukuuliza maswali baadaye, pengine nje ya kipindi hiki, upate nafasi vile vile ya kuwapa nambari zako za mawasiliano ama mbinu za kukufikia ikiwa watakuwa na swali lolote la kuuliza.
Kwa hivyo kile ninachokisema kwanza ni kwamba wewe kama mwanafunzi unajua ya kwamba tunapozungumzia kuhusu insha zote za kiuamilifu zinahusiana na kitu gani. Mbali na hicho, kuna maswala pia yanayohusiana na lugha, maswala yanayohusiana na fasihi, isimu, jamii yote. Kwa hivyo iwapo katika nafasi yako wewe kama mwanafunzi unatatizika kwa vyovyote vile, tunaweza kuwasiliana kwa nambari ya simu 074714 220, 0740714220. Na natumai ya kwamba tunapowasiliana vyema nje hata ya kile ambacho tunasema ni uandishi wa insha kwa masuala ya lugha, kwa masuala ya isimu, masuala ya fasihi, bado niko tayari kukusaidia kama mwanafunzi ili mwishowe utapata kwamba unajizolea alama ambazo ni nzuri, na ninatumai ya kwamba unapozidi kuvitazama ama kuvifuatilia vipindi hivi kwa kila Jumamosi, wewe kama mwanafunzi utakuwa katika nafasi bora zaidi ya kuboresha, kama ni uandishi wa lugha ya Kiswahili, kama ni insha, riwaya, vitu gani, vyote hivyo utakuwa katika nafasi bora ya kupata alama nzuri zaidi.
Asante sana mwalimu kutenga muda wako kuwa nasi hapa, nikitumai mwanafunzi umemakinika na umeweza kujifunza mengi tu kwenye awamu ya kwanza kipindi chako cha Dawati la Lugha. Mwelekezi wangu hapa.